Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya jioni ya kuweza kuja tena hapa ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Jioni hii ya leo ninaona ni upendeleo wa pekee tena, maana ni watu wengi waliotamani kuwepo leo, lakini wengine ni wagonjwa, wako mahospitalini, wengine wamemaliza safari yao ya maisha, lakini mimi na wewe tupo hai ni kwa sababu kuna mambo Mwenyezi Mungu anataka tujifunze ili tuwe wema machoni pake. Na unapoona upo hai, si kwa sababu ya ujanja wako, si kwa sababu wewe ni mtaalamu wa kukwepa kifo sana, bali ni kwa sababu Mungu anawatuma malaika zake wakulinde. Hiyo ndiyo maana upo hai mpaka leo. Na unaweza kujiona unaendelea kutenda dhambi kila siku, unaendelea kuvunja sheria za Mungu, yale yanayokatazwa unaendelea kuyafanya. Ukijiona upo hai, sio kwa sababu Mungu anakuogopa, bali ni kwa sababu anakupalilia aone kwamba je, mwaka mmoja utazaa matunda? Lengo la Mungu uzae matunda yaliyo bora. Mche Mwenyezi Mungu ili uweze kupata rehema machoni pake. Nishukuru pia, jana watu wengi waliuliza maswali kwa njia ya mawasiliano, wengine walituma maswali wakiwa sehemu mbalimbali, na kwa kweli nimeendelea kuwajibu vyema na Bwana azidi kuwabariki. Jioni ya leo nina maswali mawili. Natamani nijibu maswali mawili. Swali la kwanza nililisoma jana, mawili nilisoma jana, na natamani nijibu mawili leo kwa sababu ya muda. Kama muda utaniruhusu nitaona kama ninaweza kujibu maswali matatu. Lakini niliyokusudia kujibu jioni ya leo ni maswali mawili. Mmoja aliuliza, ni nani mwenye haki ya kuchinja? Nani mwenye haki ya kuchinja? Swali hili limeendelea kuchukua taswira pana katika mawazo ya wanadamu, na hata wengine wanajikuta wanakosa imani. Nani mwenye haki ya kuchinja? Nani? Na mimi sitajibu swali hili kwa utashi wa akili yangu mwenyewe, hapana. Nitajibu kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na kabla sijajibu, na wasihi tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu uko mwema katika maisha yetu. Jioni ya leo umenipatia nafasi ya kusimama mbele za hawa watoto wako wazuri. Nipatie hekima, busara, uwezo wa kujibu, kufafanua, ili mwisho wa yote iwe baraka kwako daima. Katika jina la Yesu, amin. Nani mwenye haki ya kuchinja? Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje? Ndugu zangu, kabla sijasema nani mwenye haki ya kuchinja, tuangalie kwanza utaratibu wa kuchinja. Huu utaratibu ukoje? Msomaji, Mambo ya Walawi 17:10.
Naam.
Mambo ya Walawi 17:10. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli,
Ndiyo. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli. Sasa hapa Biblia inaposema nyumba ya Israeli, kumbuka kwamba jana nilisema wote waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ni Waisraeli kiroho.
Au
Kwa hiyo Biblia inapotoa maelekezo haya, anaposema Israeli, maana yake na wewe ambaye Yesu ni Mwokozi wa maisha yako unahusika katika maelekezo haya. Anasemaje? Rudia kisha endelea.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli
Ndiyo, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli
au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao,
au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao,
atakayekula damu,
atakayekula damu. Kumbe cha kwanza Mungu anaonya mtu anayetamani kuzishika sheria za Mungu, cha kwanza asile damu. Mungu anatoa maonyo ya kula damu. Endelea.
anasema atakayekula damu ya aina yoyote,
Ndiyo. Atakayekula damu ya aina yoyote,
nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu.
Biblia inasema nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, kula damu ni dhambi. Iko jamii ya watu fulani wanapenda sana kula damu, wanachukua ile damu wanachanganya na vitu fulani alafu wanakunywa, kulingana na tamaduni za sehemu mahalia. Wako watu wa aina hiyo wanaokula damu. Mungu anasema mtu anayekula damu, Mungu atakunja uso wake juu ya mtu huyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, usile damu. Mnyama anapochinjwa lazima damu imwagike. Hakikisha kwamba huyo mnyama, kama ni kuku, ni mbuzi, ni ng'ombe, hakikisha damu imemwagika. Kwa hiyo kama unakula nyama, tena wale wanyama halali walioruhusiwa, hakikisha hauli damu. Damu itatokaje? Mchinje huyo mnyama, damu imwagike. Maana Mungu anasema atakaye kula damu. Kuna watu wengine wanaweza wakanyonga mnyama wakala ile ile damu haijamwagika, hiyo ni dhambi. Yule mnyama anayetakiwa kuliwa lazima damu yake imwagike. Sasa basi, nani mwenye mamlaka ya kuchinja? Ili swali ni fupi. Nani mwenye mamlaka ya kuchinja? Nashukuru Mungu alipokuja Mtume Muhammad, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alitujibia hili swali. Jua kwa maswali mengine Mwenyezi Mungu alishayajibu tu, shajibu zamani. Sasa nani mwenye mamlaka ya kuchinja? Mimi nampenda Mtume maana alisema ukweli. Ukweli ni upi? Sura ya 5 aya ya 5 na fafanuzi yake. Utasoma Qur'ani sura ya 5 aya ya 5 na fafanuzi yake. Hii inaitwa Surat Maida. Inasemaje?
Inasema, leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri,
Ndiyo. Ehe. Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri,
na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu,
na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu.
na chakula chenu ni halali kwao.
Ehe. Na chakula chenu ni halali kwao. Kwa hiyo kumbe kuna chakula kilichohalalishwa. Kama hiki chakula kimehalalishwa, hawa watu kwanza wana kitabu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema chakula chao ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Sasa inasemaje? Soma fafanuzi pale chini.
Fafanuzi yake
Ndiyo,
anasema chakula cha kuchinja
chakula cha kuchinja
hakiwi halali kwa Waislamu
hakiwi halali kwa Waislamu
ila kichinjwe
ila kichinjwa. Sasa ili chakula kiwe halali kinatakiwa kuchinjwa na watu watatu. Inasema ila kichinjwe na
Muislamu
Muislamu. Kwa hiyo rafiki yangu Mkristo, ukienda kwa Muislamu ukakuta amechinja kuku wake, chinja ng'ombe wake, we piga msosi ule ushibe. Bwana asifiwe. Maana akichinja ni halali kuliwa. Endelea.
au kichinjwe na Myahudi
Ehe. Myahudi akichinja, kama kuna Myahudi Yupo akachinja, ili mradi amemwaga damu, hajamnyonga huyo mnyama. Wewe ukikuta huo msosi kula, endelea. Huyu wa pili Myahudi, wa tatu Au Mkristo.
Au Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia hapo chini.
Kwa sharti ile ya kuchinja, sio kuwanyonga.
Kwa sharti ile ya kuchinja, sio kuwanyonga. Kwa hiyo lazima achinjwe, sio anyongwe. Kwa hiyo hapa inaungana na Biblia pia, huruhusiwi kula damu, maana usipomchinja mnyama ukamnyonga, ile damu inaganda ndani ya huyu mnyama. Utakapopika chakula chake utakuwa umekula damu. Kwa hiyo wewe chinja, damu imwagike, ikishamwagika pika, kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote ana haki ya kuchinja kwa sharti la kumwaga damu, sio kumnyonga huyo mnyama.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, wewe kama Mkristo, akichinja Muislamu ni sawa, akichinja Mkristo ni sawa. Na hata kama wewe una kuku wako unataka kuchinja, ukimpa Muislamu akichinja sawa, ukimpa ili mradi amechinja hajanyonga. Kwa hili hii isiwe ajenda ya maana kwako kukupotezea muda kwamba nani amechinja ili nile. Wewe kula ili mradi damu imemwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamenielewa? Tupungiane mikono. Bwana awabariki sana. Hili ni swali la kwanza. Sasa ni jibu la pili, muda ukiruhusu nitajibu na la tatu. Swali la pili linasema, kwa nini Wakristo wanapoingia kwenye jengo la ibada hawavui viatu? Maana kanisani ni mahali patakatifu. Mbona mnaingia na viatu vyenu? Kuna mtu mwingine anasema, ni kweli mnahubiri vizuri sana, mnatufundisha, tunaelewa, lakini tatizo niye mnapoingia kwenye jengo la ibada mnaingia na viatu vyenu. Wengine tena wanafika mbali, wanasema lakini mkitaka kulala mnavivua. Sasa kati ya kanisani na kitandani wapi patakatifu? Kwa nini muingie na viatu kanisani? Sasa swali hili nalo pia limekuwa swali la changamoto. Natamani nijitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia niweze kulijibu. Na wale wanaovua viatu kwenye jengo la ibada wanachukua kigezo. Bahati nzuri nashukuru Mungu, hata wale wanaovua viatu kwenye jengo la ibada wamechukua kwenye Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kwenye kitabu kingine hakuna maelekezo wameambiwa wavue viatu kwenye jengo la ibada, hakuna, ipo tu kwenye Biblia. Na yule anayevua ukimuuliza, ehe, umepata wapi? Anakupeleka kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 3. Unaona hapa Musa alivua. Hebu soma hapo tuone. Kutoka sura ile ya 3, hebu anzia mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, Musa akasema,
Nasemaje? Musa akasema,
nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
nitageuka niyaone maono haya makubwa,
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Endelea.
Mstari wa 4 anasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Ehe. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti,
Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti,
na akasema, Musa, Musa.
Musa, Musa.
Musa akasema, mimi hapa.
Ehe. Mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Ehe. Vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu.
Kwa hiyo Musa ameambiwa vua viatu, maana hapo uliposimama ni nchi takatifu. Sasa wale wenye Biblia, kama wewe unanifuatilia vizuri, haisemi hapo uliposimama ni jengo la ibada. Anasema hapo uliposimama ni nchi takatifu. Sasa mnisikilize vizuri. Kama pale ambapo Musa amesimama ni nchi takatifu, swali la msingi, Musa alipovua vile viatu aliviweka wapi? Maana Biblia inasema ni nchi takatifu. Kakutana na rafiki yangu mmoja nikamuuliza, akaniambia, we hujui. Alipovua vile viatu pale uwanja pale kwenye ile eneo palikuwa na mkwaju, akaviweka juu ya mkwaju. Nikamuuliza andiko, tunaangalia tu jiografia. Akasema mwingine akaniambia hamna, alivyovivua aliviweka mfukoni, akaviweka, alikuwa amevaa nguo ndefu yenye mifuko, akaviweka mfukoni. Nikamwambia sasa kama tatizo ni najisi, mbona kama ameweka mfukoni ndo amejipaka kabisa? Sasa yule anayeamini swala la kuvua viatu anasoma kwenye Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 3, ambapo msomaji amekwisha kuisoma. Sasa mtu anauliza, mbona Wakristo hamvui viatu vyenu? Mnaingia kanisani na viatu, tena mahali patakatifu anatajwa Mwenyezi Mungu, nyie mnaingia na viatu, kwa nini? Sasa nataka nilipatie majibu hili swali. Kwa nini Wakristo tunaingia na buti letu kanisani? Msomaji, ngoja jioni ya leo tujitahidi kujibu hili swali.
Naam.
Kwa nini Wakristo tunaingia kanisani na buti letu? Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Yohana 3:3-7. Neno la Mungu linasemaje?
Kitabu ni cha Yohana 3.
3 aya ya 7.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Linasemaje?
usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ndiyo.
Umesema 3:3-7.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7.
Ndiyo. Asante, nilikuwa nimeanzia 7. Sasa 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Ndiyo. Yesu akajibu akamwambia,
amin amin nakwambia,
amin amin nakwambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili
Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kumbe kanuni ya kuona ufalme wa Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Sasa hapa mtumishi wa Mungu, mchungaji atakuja kutupatia majibu. Lakini Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Endelea.
Mstari wa 4 anasema, Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Anaweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu, amen amen nakwambia,
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Sasa kwa maji mchungaji wetu atakuja kutufundisha au alishatufundisha, na lakini anasema msipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Endelea.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kumbe ili uingie ufalme wa Mungu lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Endelea rafiki yangu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa na Roho ni roho.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo kumbe ili tuwe wa maana kwa Mungu lazima tuzaliwe kwa maji na kwa Roho. Biblia inasema maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa tukishazaliwa kwa Roho, kuzaliwa kwa maji maana yake ni ubatizo. Yesu alikuwa akimwambia Nikodemo, maana huyu Nikodemo alimwendea Yesu usiku, akatamani kujua afanye nini ili aurithi uzima wa milele. Ndio Yesu anamwambia usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kurithi uzima wa milele. Maana kilichozaliwa kwa maji ni maji na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo kumbe Mkristo au Wakristo wao cha msingi wanachozingatia wazaliwe kwa maji na kwa Roho. Sasa wakishazaliwa kwa maji na kwa Roho, je, Mungu anaabudiwa kwa roho au anaabudiwa kwa mwili? Sasa wewe Mkristo ambaye umebatizwa, unamwabudu Mungu katika mwili au katika roho? Yohana sura ya 4 aya ya 24. Injili ya Yohana sura ya 4 aya ya 24. Biblia Takatifu inasemaje?
Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema, Mungu ni roho.
Ndiyo, Mungu ni roho. Sikilizeni wapendwa, Biblia inasema Mungu ni roho, na ni kweli. Wale wote wanaomwamini Mungu katika roho, Mungu anajitokeza kwao katika roho. Biblia inaposema Mungu ni roho, tafsiri yake ni nini? Kuna muda unaweza kupiga magoti ukaomba, ukapeleka shida yako miguuni pa Bwana, na unapoomba unaona Mungu anajibu. Wewe unachokiona ni majibu ya kile ulichoomba, lakini hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu katika uhalisia wake, kwamba huyu ndiyo Mungu nimemuona ameketi kwenye kiti, kwa hiyo ngoja nimuone, nimuombe hitaji langu. Isipokuwa tunaona Mungu akijibu maombi yetu. Anapojibu, kama uliomba upone, unaona umepona. Kama uliomba ajira, unaona umepata ajira. Ndiyo hapa Yesu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo au wafuasi wa Kristo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndiyo ajenda ya msingi. Je, mioyo yetu, je, maisha yetu ya kiroho yako sawa miguuni pa Bwana? Maana yeye ni roho na tunamwabudu katika roho na kweli. Sasa swali, kiatu kinahifadhi mwili au kinahifadhi roho? Hapa sasa ndio tunaweza tukaulizana maswali. Je, hivi viatu, Biblia imeshasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa je, kiatu kinahifadhi nini? Tafsiri yake ni kwamba kiatu kinahifadhi mwili. Tusichomwe na vitu vyenye ncha kali, tuonekane tuko smart. By the way, Mungu anataka watu smart bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanaovaa vizuri wanapendeza, maana hata hivyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka uwe smart, unamwabudu Mungu hata wewe unajua kabisa unamwabudu Mungu. Kwa hiyo kiatu hakihifadhi roho, bali kiatu kinahifadhi mwili. Msomaji, Samuel wa kwanza 16:7. Samuel wa kwanza 16:7. Neno la Mungu linasemaje?
Kitabu ni Samueli wa kwanza
16:7.
Nimefika.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
na mti wa fumo lake.
Samuel wa kwanza 16:7.
Naam. Neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Ndiyo.
lakini Bwana akamwambia
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Samueli, usimtazame uso wake,
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo,
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu wanatazama sura ya nje,
bali Bwana hutazama moyo.
bali Bwana hutazama moyo. Moyo wa mtu ndio wa thamani. Na nataka nikwambie, usije ukamjaji mtu kwa muonekano wake. Kasema jamani, huyu mtu amevaa vizuri, amependeza, anatembea vizuri, hata anavyoonekana anaenda mbinguni. Kuna wengine wanatembea mbinguni vizuri, lakini ajenda ya mbinguni hawana. Biblia inasema Bwana hutazama moyo, moyo wa mtu. Je, huu moyo wa mwanadamu unamuelekea Bwana? Unajua Mungu angekuwa anaangalia mionekano ya watu, kuna watu tungeenda mbinguni bila hata kusali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anashughulika na moyo. Je, moyo wako umeguswa? Moyo wako unazishika amri za Mungu? Moyo wako unawaza mema?
Ibada unayofanya inakubalika kwa Bwana? Mungu anasema hatazami mwili. Wakristo tunamwabudu Mungu katika roho, maana Biblia inasema Mungu anatazama moyo. Ndio maana sisi tunachohangaika sana kanisani ni kuikabidhi mioyo yetu kwa Bwana kila siku, kila nyakati za ibada, kuikabidhi mioyo yetu kwa Bwana ili tuweze kupata kibali machoni pa Bwana. Hiyo ndiyo ajenda ya Mkristo na mfuasi wa Yesu. Maana Bwana yeye anashughulika sana na roho, si mwili. Ndio maana sisi tunavaa viatu vyetu. Naingia kanisani tuko na buti. Na sikilizeni niwaambie, hata wale wanaovua viatu, hakuna andiko kwenye kitabu chochote zaidi ya Biblia kinachosema vua viatu. Kila mtu anasema Musa alivua pale. Musa alivua pale bwana viatu, akavua viatu vyake na alipovivua. Kwa hiyo kumbe wengi wanaangalia kwa Musa. Lakini ngoja niwaambie jambo moja. Katika jioni ya leo, shughulika ili Bwana aupokee moyo wako kila unapoomba. Moja ya kitu ambacho mimi binafsi napenda ni pale unapozungumza na Yesu halafu ukagundua amejibu maombi yako. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu kizuri, na hiyo ndiyo ajenda ya msingi.
Amen.
Ajenda ya Mkristo ni mambo machache. Cha kwanza, Mungu asikie sauti yake, Mungu ajibu maombi yake, Mungu atende haja yake. Mungu anapoombwa kwa imani, moyo. Nampenda dada mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, ni kisa kirefu sana. Utamuona Samueli anakwenda mahali akiwa na mume wake Elkana. Wakati anaenda kule, anaenda kutoa sadaka. Wakati anatoa sadaka, yeye hakula chakula wala hakunywa. Akaenda mahali akaanza kuomba. Ndipo baadaye Eli aliyekuwa kuhani anamuona Hana, midomo inacheza lakini hasikii anaongea nini. Kuhani anamwambia, wewe utakuwa mlevi hata lini? Hana akasema, hapana, mimi sio mlevi, ila mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, nimemimina roho yangu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakristo tunapokwenda kwenye jengo la ibada, tunakwenda kumimina mioyo kwa Bwana. Na ngojeni niwaambie, Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli, huyo ndiye Mungu mwenye uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Sikiliza hii itakusaidia. Yule anayeabudiwa katika roho na kweli ndiye mwenye mamlaka ya kukubariki. Yule anayeabudiwa katika roho na kweli ndiye aliyebeba majibu ya mashaka yako. Sisi kama Wakristo tunashughulika na roho zetu, sio mwili. Kwa hiyo Mkristo, kama ulikuwa unasali kwa wasiwasi, nunua na viatu vingine, ongeza. Wewe hata na pea 20 hivi itapendeza. Bwana asifiwe. Maana Mungu anachoshughulika, anashughulika na moyo wako.
Amen.
Anashughulika na moyo wako. Kwa hiyo Samueli anasema kwamba Mungu hatazami kama mwanadamu atazamavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, lakini Mungu hutazama moyo. Laiti kama mwanadamu angelikuwa akitazamwa anajulikana ni wa aina gani, leo tusingekuwa na vyombo vya sheria. Vipo vyombo vya sheria kwa sababu mwanadamu anavyoonekana nje sivyo alivyo ndani. Kuna mtu hata tu laiti kama ingelikuwa ni hivyo tu, ukimtazama unajua huyu yuko hivi, kusingekuwa na vyombo vya sheria. Lakini vipo kwa sababu muonekano wa mtu wa nje sio wa ndani. Na kwa Mungu pia halikadhalika anatazama roho. Unaweza ukawa na matendo mazuri, unatoa hata misaada, unafanya mambo mazuri, jamii inakuona wewe ni mzuri, jamii inaona wewe unafanya jambo lizuri la maana, kumbe moyoni uko tofauti na yale ufanyayo. Mungu hutazama roho. Katika jioni ya leo, chague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Bwana hutazama moyo. Je, rafiki zetu wana elimu ya roho? Hebu angalia 17:85 pale. Angalizie pale rafiki yangu. Jua pia haya mambo yanaenda kulingana na vile Mwenyezi Mungu amegawa rehema. Je, hii rehema, hii bahati ya elimu ya roho walipewa? 17:85 inasemaje?
Kitabu cha Qur'ani 17:85 nasema, Na wanakuuliza habari ya roho,
85. Wanakuuliza habari ya roho, sema
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu
roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo sana.
ujuzi ila kidogo sana,
Inatosha.
nayo elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Kwa hiyo sasa utamuulizaje rafiki yangu huyu kwamba mambo ya roho, na wakati kumbe hawajapewa elimu ya roho, ila ni kidogo tu, na hiyo kidogo pia sio mambo ya rohoni. Kwa hiyo Mungu wetu anatazama moyo, tazama moyo. Jioni ya leo kama Mkristo mche Mungu. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 6. Warumi 8:6 inasemaje? Warumi sura ile ya 8 aya ya 6. Soma pale.
Asante, nimefika.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Warumi 8 aya yake ile ya 6 inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Na inasemaje? Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani. Ndiyo.
Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Inasemaje? Ndiyo. Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Sawa.
Wale waifuatao mwili
Wale waufuatao mwili,
hawawezi kumpendeza Mungu.
huwezi ukaufuata mwili ukampendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe sisi tunashughulika na roho. Mwili, anaposema waufuatao mwili, tafsiri yake ni nini? Kuna vitu vingine ukifanya utaanza kufikiria mambo ya mwili. Hivi nivaeje ili nikamwabudu Mungu? Niendeje ili nikamwabudu Mungu? Mungu anataka moyo wako pekee, roho yako pekee iwaze namna gani utampendeza Mungu, namna gani utamcha Mungu maishani mwako. Na ndio maana anasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ukiwaza mambo ya roho unawaza uzima, ukiwaza mambo ya mwili unawaza uovu, kuufuata mwili. Mwili unataka vitu vingi. Mwili utataka kila siku uwe na staili mpya ya maisha. Mwili utataka upendezeshe, ufuate tamaa za mwili wako. Lakini ukiwa ni mtu wa rohoni, unawaza ni namna gani umpendeze Mungu katika maisha yako. Jioni ya leo, rafiki yangu unayenisikiliza mahali popote, unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na nishukuru Mungu kuna watu wengi sana wanafuatilia kupitia Mahubiri TV. Mungu awabariki sana, na pia awabariki wahubiri wenzetu ambao wapo nyuma ya kamera. Wako wahubiri wenzetu wako nyuma ya kamera wanaokufikishia ujumbe huu, nao wabarikiwe. Kuna watu wengi wanatufuatilia sehemu mbalimbali. Katika jioni ya leo nataka uamini kwamba Wakristo tunatafuta wokovu kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tuhangaike kuvaa. Sasa mimi ninunue viatu vipya nivivue pale kanisani, alafu itokee mtu amekuja hapo, amekuja kanisani siku hiyo ana viatu vimetoboka, akute pale kuna maviatu mafuengo mazuri, aniibie viatu. Nitoke hapo kanisani tena nina mawazo, nimeibiwa viatu. Sasa hii biashara gani? Mimi naingia na buti langu, maana Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Utaenda kanisani kuna mtu ana viatu vizuri, akute pale anasema da, sasa ngoja kwanza nichomoke na hivi viatu, afu Mungu mwenyewe ni wa rehema, nitakuja nitubu baadaye. Kumbe ibada inaisha, umekwazwa, umekwazika. Mungu hashughuliki na hivyo vitu, rafiki yangu. Sasa nimalizie na dakika 20 za mwisho hapa ili nipishe kipindi kingine. Paulo ameweka wazi. Sasa swali la msingi, kwa nini Musa aliambiwa vua viatu? Turudi kule kwa Musa sasa. Turudi kwa Musa. Ni kweli Biblia imesema vua viatu, tumeshaona, na naomba hapa tuhame hivi. Wakristo tunasali na viatu kwa sababu Mungu ni roho na sisi tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu akikuuliza tu, wewe kwa nini unasali na viatu vyako? Mwambie hewala, nasali na viatu vyangu kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa Kumwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Jibu rahisi. Jibu rahisi sana. Ni jibu rahisi katika maswali magumu. Unajua kuna maswali magumu ambayo maswali yake majibu yake ni mepesi. Mungu ni roho na wamwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho. Swali, kwa nini Musa anaambiwa vua viatu? Kwa nini? Hebu msomaji soma Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje?
Kutoka 3:5.
Ehe.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Naye akasema, ehe, ehe, ndiyo, Kwa hiyo Musa anaambiwa mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Ngojeni niwaambie kitu. Wakati Musa anatokewa na malaika, Musa alikuwa na umri wa miaka 80. Wale waliokuwepo siku ya kwanza niliwapatia kidogo historia ya Musa. Amezaliwa katika bara la Afrika katika nchi ya Misri. Musa alipozaliwa aliishi kwenye jumba la Farao kwa muda wa miaka 40. Ndipo Musa akajigundua kwamba yeye sio Mwarabu, yeye ni Mwebrania. Siku moja Musa akatoka akamwona Misri anampiga Mwebrania. Musa akamshika yule Misri akampiga akamuua. Musa akafanya dhambi ya kuua. Musa alipoua, taarifa zikafika kwa Farao. Ndipo Musa kuyasalimisha maisha yake akakimbia kutoka Misri akaenda mji mmoja unaitwa Midian. Alipoenda Midian akapokelewa na kuhani wa Midian, alikuwa anaitwa Yethro. Ndipo Musa akakaa Midian kwa miaka mingine 40. Musa akaoa Midian, alimuoa binti mmoja anaitwa Sipora, akazaa naye watoto wawili. Ndipo Musa akaishi kule Midian kwa miaka mingine 40. Kwa hiyo Musa anatokewa na malaika na Mungu mwenyewe akiwa na umri wa miaka 80. Mungu anamwambia Musa, sasa wewe unatakiwa ukaliokoe taifa la Israeli. Wako kule Misri, nenda ukawaokoe. Ndipo Musa anaambiwa vua viatu. Kwa nini? Anatakiwa kuungama ile dhambi ya uuaji aliyoifanya wakati anakimbia kule Misri. Musa aliua. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, badili maisha yako, vua viatu vyako. Na hapa rafiki yangu nataka nikuibie siri. Mara nyingi Mungu hashughuliki na mwanzo wako, anashughulika na mwisho wako. Wapo watu wengi wanashindwa kufikia malengo ya maisha yao kwa sababu wanajihisi ni wenye dhambi. Ngoja nikwambie, Yesu akisha kusamehe anakubariki. Haleluya.
Amina.
Haidhuru umetenda dhambi nyingi kiasi gani, bado thamani yako inaweza kuonekana kwa Mungu aliye hai. Musa anaambiwa vua viatu, aungame, atubu dhambi ya uuaji aliyofanya wakati anakimbia kutoka kule Misri akaenda Midian. Mungu anamwambia sasa, Musa, sikiliza, nataka ukafanye kazi takatifu, vua viatu vyako miguuni. Hiyo ni aina ya kwanza ya majibu. Aina ya pili nitaenda kujibu hapo dakika 5 za mwisho, lakini nataka uelewe kwamba Mungu anamwambia Musa avue, na pale hakuwa kwenye jengo la ibada, pale alikuwa anachunga, yuko porini, tena anatokewa na moto, kijinga kinawaka moto, anatokewa pale, anaambiwa vua viatu. Pale haikuwa kanisani wala msikitini, lakini Mungu amemtokea, anampa maelekezo, anampa kazi kwenda kuokoa taifa. Ndipo anamwambia hakikisha unavua viatu. Na pia Biblia haisemi kwamba Musa aliendelea kuvua viatu baada ya hapo. Ilikuwa ni tukio lilianzia hapo hapo na liliishia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Musa anaambiwa hivyo. Ni wapi Musa aliua? Mwingine asije akasema mwinjilisti unaongea tu. Kitabu cha Kutoka 2:13, Kutoka sura ya 2 aya 13 inasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akamwambia yule Mdhurumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako?
Ndiyo. Kwa hiyo hapo Musa anasuluhisha watu wawili, ndipo wale watu wawili wakasema, ehe, we mwenyewe mbona jana ulifanya tukio. Ukiendelea kusoma hiyo sura nzima inakupa mwanga kwa sababu ya muda. Je, Qur'ani ilipokuja inakubali kwamba Musa aliua mtu? Msomaji, muda unakimbia sana. Nisomee 28:33 Qur'ani. Je, inakubali kwamba Musa aliua? 28:33. Soma pale.
Naam, nimefika.
Ndiyo.
28:33 inasema, Musa akasema, Mola wangu, hakika mimi nilimuua mtu katika wao,
Ndiyo. Musa akasema, Mola wangu, ehe, nilimuua mtu. Wapi? Kwenye Kutoka kule tumesoma, nilimuua mtu katika wao, ehe, hivyo naogopa wataniua.
hivyo naogopa wataniua.
Kwa hiyo Musa anaambiwa nenda ukawaokoe, ndipo anatoa reference, mimi niliua mtu katika wao, kwa hiyo mimi naogopa kurudi kule. Na Mungu amemuita Musa ili akaokoe watu, lazima aungame ile dhambi aliyofanya, ili baada ya hapo wokovu ukapatikane kwa taifa la Israeli. Na ngoja nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, Bwana anakupenda. Ikiwa utasalimisha maisha yako kwake, wewe ni wa thamani, hutabaki hivyo ulivyo. Sikiliza nikwambie, hakuna aliyempokea Yesu akabaki vile alivyo. Wote waliompokea aliwafanya kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio neno la Bwana. Jioni ya leo liamini neno la Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu aking'ang'ana, hapana bana, ustadhi, hivi vilikuwa viatu vya miguuni. Hey, vilikuwa vya miguuni kabisa. Aking'ang'ana, mwambie akusaidie hapa msomaji.
Naam.
Joshua sura ya 5 aya 13. Kama aking'ang'ana ni viatu vya miguuni. Haya, mwambie akusaidie hapa. Joshua 5:13. Neno la Bwana linasemaje?
Kitabu ni cha Yoshua.
5:13.
Neno la Mungu linasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Ndiyo. Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
akainua macho yake na kuangalia,
akainua macho yake na kuangalia.
na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Endelea. Ndiyo.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu?
Ndiyo. Ehe. Hiyo ni Joshua 5:13.
Ndiyo.
Hebu anzia 12.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, ndipo ile maana ikakoma siku ya pili yake.
Joshua hapo kuna sehemu anasema Joshua akavua macho yake na kutazama. Naam. Soma hiyo 13, hebu endelea hapo chini.
Anasema
Ndiyo.
mstari wa 14, akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu muonyeshe hapo. Hebu muonyeshe, huyu atakuwa anasoma ile
Yoshua 5:13.
huyu atakuwa anasoma Biblia ya kijijini kwao. Inasemaje?
Kitabu ni cha Yoshua 5:13.
Ehe. Ndiyo.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, ehe, ehe,
akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu akasimama kumkabili mbele yake.
akainua au akavua macho yake.
Akainua macho yake, so akavua macho yake, akainua macho yake na
Basi. Haya, ya Manyama inasemaje? Mzee Manyama, hebu soma ya kwako. Hebu.
akavua macho yake.
Kwa hiyo Joshua akavua macho yake, akavua. Wangapi wameiona? Punga mkono. Unaona we msomaji, itakuwa wewe unasoma Biblia.
Na hisi itakuwa ya kindengereko.
Wewe itakuwa mdengereko. Kwa hiyo Biblia inasema Joshua akavua macho yake na kutazama. Sasa kama aliambiwa avue macho ya kimwili, amechukua bisibisi sasa. Akavua la kwanza akalinyofua nyoto, akaweka kwenye kibakuli, akatoa la pili kwenye kibakuli. Angetazama na nini sasa? Maana Biblia inasema akavua macho yake na kutazama. Lakini aliposema kuvua, tafsiri yake sio kuyatoa, bali kubadili maisha yake. Mungu anapotaka kumtumia mtu anambadili kutoka kwenye tabia ya zamani na kumleta kwenye tabia njema. Na pia rafiki zangu wapendwa, niwaambie tu kweli, hakuna mahali popote ambapo tofauti na Biblia, hata wanaovua labda wakipata kesho wataniletea na mimi naweza nikawapa zawadi kwa kuniongezea elimu. Mahali ambapo kitabu kitukufu kimesema wavue viatu wakati wa ibada hakuna. Mwenye hiyo atakuwa ameniongezea elimu. Msomaji, Kutoka 12:11.
Naam.
Sasa twende kwa haraka kidogo. Kutoka 12:11. Manyama ataniongeza kama dakika 4 tu. 12:11 Kutoka inasemaje? Soma pale.
Kitabu ni cha Kutoka
12:11.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, tena mtamla hivi.
Ndiyo. Sasa ukisoma hapa ni ibada. Tuangalie, je, kwenye ibada waliambiwa wavue viatu? Muda wa ibada wavue viatu? Sasa hapa wapo kwenye ibada takatifu ya Pasaka, wanaambiwa mtamla hivi. Endelea.
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
mmevaa viatu vyenu miguuni.
Mmevaa nini?
Viatu vyenu miguuni.
Kumbe hata muda wa kula sikukuu ya Pasaka lazima uwe na buti mguuni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo lazima, hiyo ni lazima ili ule vizuri.
Amen.
Wakati huo msomaji, fungua kitabu cha Ruthu sura ya 4 aya 7, Ruthu 4:7. Wakati wanakula Pasaka wawe wamevaa viatu.
Naam, nimefika.
Jioni ya leo natamani umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mchungaji atakapotoa wito, ni wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha yao? Usisite, mpatie Yesu maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe Bwana na mfadhili wa maisha yako. Kwa nini unachelewa? Kwa nini unasita? Yuko Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Hebu soma hapo Ruthu 4 aya 7 inasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli,
Ndiyo. Mambo ya kuvua viatu ilikuwa desturi ya watu wa kale, watu wa zamani. Endelea.
kwa habari ya kukomboa na kukabiliana,
Kwa habari ya kukomboa na kukabiliana,
ili kuyahakikisha yote,
ili kuyahakikisha yote, yani ni kiapo sasa, kuyahakikisha yote.
mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe.
Mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenzie. Kwa hiyo mambo ya kuvua viatu ni kweli yalikuwepo, lakini ni mambo yalikuwepo kama mahali mtu anavua cha kwake anampa mwenzie na yeye anavua anampa. Mambo ya kuingia makubaliano, kukabiliana, kuapizana kwa namna yote ile unavyoweza kuitafsiri wewe. Kwa hiyo mambo ya kuvua viatu si kwenye ibada. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 na aya 25. Yeremia 2:25. Neno la Bwana linasemaje?
Kitabu cha Yeremia 2:25.
Yeremia.
Naam, nimefika.
Ndiyo.
2:25 inasema,
Inasemaje?
zuia mguu wako usikose kiatu.
Mkristo, sikiliza hii itakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Zuia mguu wako usikose kiatu. Ehe.
Na koo yako isiwe na kiu.
Na koo yako isiwe na kiu. Hakikisha mguu wako ukose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote masaa 24 hakikisha mguu wako haukosi viatu.
Amina.
Kwa hiyo Wakristo sisi ni watu tunaoenda na imeandikwa. Na hakuna watu wenye kiherehere cha kufuata maandiko kama Wakristo, hasa Waadventista wa Sabato wanaotaka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo iandikwe mzee Manyama awe hajaiona, we takuwa hiyo ni mpya hiyo, lakini haipo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Na Mungu wetu ni mwema, anashughulika na roho, anashughulika na roho zetu ziokolewe. Ndio maana Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mungu anashughulika na roho yako. Sikiliza rafiki yangu, nani sikiliza mahali popote, nafsi yako ni ya thamani, maisha yako ni ya thamani. Ikiwa utamcha Bwana, yeye atakutegemeza, maana yeye anatamani kuona roho yako ikiokolewa. Haleluya.
Amen.
Mungu anawapenda sana. Ngapi wanaamini hivyo? Tupungiane mikono. Bwana awabariki sana. Mungu anawapenda, na kwa sababu Mungu anawapenda, yeye ni roho.
Hatuvui viatu vyetu kwa sababu Mungu ni roho. Tunaenda katika jengo la ibada, tunasalimisha roho zetu, tunasalimisha nafsi zetu, tunasalimisha maisha yetu ili Bwana atupiganie. Sasa nilikuwa na swali lingine hapa, ilikuwa kama mawili. Moja alikuwa anauliza, je, Qur'ani imeshuka? Na hapa naona muda hautatosha. Na mwingine aliuliza jana nilipotoa namba ya simu akauliza, hivi hawa pepo wanaosumbua watu, vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje? Naye mtu aliuliza swali hilo. Sasa kwa sababu ya muda kwa jioni ya leo sitoweza kujibu maswali haya mawili, lakini endelea kuhudhuria katika mikutano hii. Jioni ya kesho tena tutakuwa hapa, tukipata muda tutapitia pitia, lakini fahamu kwamba Mungu ni wa rehema. Lakini wewe ambaye una maswali mengi unafuatilia, nimependa jana watu wengi sana waliuliza maswali na baadhi yao nimeendelea kujibu. Na wewe unayenisikiliza mahali popote, na hata kama unahitaji huduma ya maombi, Mungu akutendee jambo fulani, usisite, tuma swali lako kwa message ya kawaida au kwa njia ya WhatsApp kama upo nje ya Tanzania, 0759 75 57 40. Wakati mzee Manyama anakuja hapa kuomba, 0759 75 57 40. Wasiliana nami kwa njia hiyo na nitajibu maswali yako, na hata kama unataka kumpa Yesu maisha yako, mahali popote ulipo utaweza kumpokea Yesu na utafanya maamuzi. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni pana, liko kila mahali duniani. Utaenda na utampa Yesu maisha yako, naye atakubariki. Mzee wa kanisa, uje uombe. Wewe usisite kutuma hitaji lako, shida yako, swali lako kwa namba hiyo, na Bwana awatie nguvu. Tukutane jioni ya kesho, lakini pia endelea kubaki nasi. Mchungaji anakuja kusimama hapa hivi punde akileta maneno ya uzima ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Karibu mtu wa Mungu kuwaombea makutano.
Asante sana mtu wa Mungu. Naomba tusimame tupate kuomba tunapokuwa tunamaliza kipindi hiki cha pekee sana katika maisha yetu. Utukuzwe Baba yetu mwema mtakatifu unaishi juu mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi na viumbe vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Jina lako litukuzwe. Katika maeneo ya Mwembe Yanga sauti yako imepazwa ili wana na binti zako wapate kufunguliwa pale ambapo hawapojui. Yesu, sauti iliyosikika hapa ikawa na msaada wa kubadilisha mfumo wa maisha yetu ili tukayaone maisha yanayokuinua na kutukuza katika njia zetu na familia zetu pia. Ninakuomba ee Bwana, jalia usikivu ndani ya fikra zetu, ufafanuzi unaofanyika kupitia Roho Mtakatifu ukatuwezeshe kufikia maamuzi ambayo Bwana yatatuwezesha kufuata njia zako na hatimaye kupata uzima wa milele. Naomba ubariki kipindi kinachofuata, lakini pia bariki maneno yaliyoletwa hapa siku ya leo. Bariki na mwinjilisti Muhammad ambaye Bwana amefunua uwazi wa neno lako akijibu maswali mbalimbali. Neno lako limesikiwa na masikio ya wana na binti zako, likawa ni msaada wa kuweza kubadili tabia na mienendo yetu. Zaidi ya yote Bwana, wote wanaosikia na ambao wako mbali, Baba tusaidie asubuhi njema tuonekane katika ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amina.
Amen.